La kwanza linahusu umuhimu wa kuzingatia malengo mahususi ya maonesho. Kama ilivyoelezwa, maonesho ya biashara pamoja na mambo mengine yanakusudia kwanza kuwezesha makampuni kutambulisha, kuonesha na kutangaza bidhaa au huduma zao mpya katika soko. Pili, kuwakutanisha wazalishaji na wateja. Tatu, kuzifahamu bidhaa na mikakati au mbinu za washindani wa kibiashara. Na nne, kujua mwenendo wa soko na fursa zilizopo. Napenda nimshukuru sana Dr. Kamata, ametukumbusha historia ya maonesho haya kuanzia wakati wa tano kwa maana ya ukombozi wa kiuchumi, lakini pia sasa viwanda. Na mimi hapa mwenyekiti wa TanTrade ni kuombe kabisa, hii ni fursa TanTrade iandike kitabu juu ya maonesho haya. Lakini vile vile nashauri TanTrade ihakikishe kuwa maonesho haya yanajikita kwenye malengo mahususi yaliyokusudiwa na pawepo vigezo vya kupima kiwango cha mafanikio. Kwa hiyo kwa mfano, kama maonyesho haya lengo lake ni viwanda, basi tunataka tujielekeze huko. Na kama lengo ni biashara, basi tujielekeze katika maeneo yanayohusiana na biashara. Na nalisema hili kwa sababu miaka ya nyuma tunakuwa na maonesho ya viwanda au maonesho ya kilimo, lakini inashinda Wizara ya Afya. Hebu tujiangalie vizuri, hivi lengo la maonesho ya Sabasaba ni nini? Lengo la maonyesho ya Nane Nane ni kitu gani? Na tujipime kama tunafikia malengo yaliyokusudiwa. Jambo la pili ni ushindani katika biashara. Hili limesemwa na mimi napenda nilisisitize sana. Wazalishaji wetu wa ndani ni muhimu sana wakumbuke kuwa siku zote kuna ushindani mkali katika biashara. Ushindani katika masoko ya ndani, ushindani katika masoko ya nje. Na maana yake ni kuwa wazalishaji ni lazima wazingatie mahitaji ya soko na masharti ya mikataba walioingia na wateja wao, ikiwa ni pamoja na kuzingatia viwango vya bidhaa, ubora unaotakiwa, bei, muda wa kufikisha bidhaa husika sokoni kwa wakati. Ujanja ujanja au kukosa uaminifu kunaua biashara na kupelekea kupoteza fursa za masoko ya uhakika. Ninawasihi mtumie taasisi za kuweka viwango kama TBS, TMDA na kadhalika ili kujiridhisha na ubora wa bidhaa kutoka Tanzania zinazotakiwa kwenda sokoni. Na napenda pia kuwaasa wazalishaji na wafanya biashara waache kupigana vita kwa kuchafuana wao kwa wao. Eneo la tatu ni haki za watumishi na ulipaji wa kodi stahiki. Ninazo taarifa kuwa baadhi ya waajiri wenye viwanda na wenye biashara wamekuwa wakilipa mishahara na posho ambayo kwa kweli sio stahiki. Wengine wanakwepa kulipa michango ya NSSF na WCF, na hasa kwa wafanyakazi wa hapa nchini ukilinganisha na wafanyakazi wanaotoka nje ya nchi, hata pale ambapo huoni tofauti ya sifa za wafanyakazi hao. Lakini kumekuwa na tabia ya wenye viwanda kutolipa kodi stahiki serikalini na wengine kunyanyasa wafanyakazi. Na waagiza waajiri wote kuwalipa wafanyakazi wenu kwa mujibu wa sheria na makubaliano, lakini pia kuwasilisha michango stahiki kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii na kulipa kodi stahiki serikalini. Lakini pia napenda na mimi niunge mkono lililosemwa, sekta binafsi tunawaomba sana wale watakaoingia sekta binafsi katika siku zijazo ni vijana wetu ambao hivi sasa wanatoka kwenye mashule na vyuo vyetu mbalimbali. Kwa ni muhimu sana sekta binafsi mtoe fursa za mafunzo kwa vijana wetu, mafunzo kazini, internships. Eneo la tatu ni tozo na faini ambazo zina kero. Mheshimiwa Mwenyekiti, Waziri wa Viwanda na Biashara, serikali inafanya maandalizi ya kupitia upya mfumo mzima wa mapato na matumizi ya serikali. Na katika zoezi hili mimi naona ni muhimu kazi hiyo ichambue na kupendekeza mfumo mpya wa mapato utakaochochea mauzo ya bidhaa zetu nje ya nchi. Na Mamlaka ya Mapato Tanzania, taasisi yetu ya FCC, TBS, TMDA, OSHA na taasisi zote za udhibiti ziendelee kwa kasi zaidi kuondoa tozo na faini zenye kero na kuzingatia kuweka usawa katika soko. Jambo la tano ambalo ningependa kusisitiza ni kuongeza uzalishaji na ubora wa bidhaa. Wito wangu kwa viwanda vyetu nchini ni kuwa viongeze uzalishaji na ubora wa bidhaa za walaji kama sukari, mafuta ya kula, unga wa ngano, bidhaa za ujenzi na kadhalika. Mheshimiwa Waziri, ulisisitiza tuendelee na viwanda vya uzalishaji vinavyolenga kutosheleza mahitaji ya bidhaa za soko la ndani ili tujihakikishie kuwa tunakula na kutumia tunavyozalisha. Naomba nitumie fursa hii kuzitaka taasisi zetu zinazosimamia biashara na uwekezaji kuhakikisha kuwa zinaondoa urasimu na kuwezesha biashara na uwekezaji badala ya kuwakwamisha. Na kwenye hili nataka niwathibitishie na kuwahakikishia kuwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na serikali yake ya awamu ya sita haitaivumilia taasisi ya mtu yeyote ambaye atabainika kuwa kikwazo kwa wafanyabiashara na wawekezaji. Lakini napenda pia niahidi na kuhakikishia kuwa serikali itaendelea kuweka mazingira rafiki na wezeshi ili kuviwezesha viwanda vidogo sana, viwanda vya kati kukua na vile vikubwa kuendelea kuimarika na kufanya kazi kwa tija zaidi. Eneo la sita ni huduma za kitaalamu. Biashara zinahitaji kulelewa vizuri. Hata ng'ombe hataweza kutoa maziwa kama tutaangalia upande mmoja tu wa kumkamua maziwa bila kumpatia malisho ili apate afya nzuri na atoe maziwa mengi zaidi na ya kutosha. Hivyo nitumie jukwaa hili kuzielekeza wizara za viwanda na biashara bara na visiwani na TAMISEMI kuangalia namna bora zaidi ya kuwatumia wataalamu wa biashara na viwanda waliopo katika manispaa na halmashauri zote nchini. Na hii itasaidia katika ukuzaji na uendelezaji wa biashara na viwanda ili kutengeneza na kujenga uwezo zaidi kwa wafanyabiashara wadogo, wakati na wakubwa wajiendeshe kwa faida na kuchangia pato la taifa kikamilifu. Eneo la saba ni upatikanaji wa taarifa za uzalishaji na mauzo. Niwaombe viongozi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania na bodi mbalimbali za mazao nchini watoe ushirikiano kwa TanTrade ili kuhakikisha taarifa za uzalishaji na mauzo nje ya nchi zinapatikana kwa wakati na ziingizwe kwenye kanzidata ya TanTrade. Na hii itasaidia juhudi za utafutaji wa masoko ya mazao na bidhaa. Jambo hili ni muhimu sana kwa sababu litapanua wigo wa masoko na hivyo kuwaongezea msukumo zaidi wakulima na wazalishaji wetu. Eneo la nane na la mwisho ni fursa za masoko. Serikali inaendelea kutekeleza miradi na programu za kufungua fursa za kiuchumi Ujenzi wa uchumi wa viwanda, kujielekeza kwenye ushindani wa masoko ya kikanda na dunia na maendeleo ya watu. Hivyo natoa wito kwa Watanzania kuchangamkia fursa za kikanda zilizopo ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC, ambalo ni soko lenye jumla ya watu zaidi ya milioni 300. Aidha, na waasa mchangamkie fursa za ushirikiano baina ya nchi yetu na Umoja wa Ulaya, Amerika, China, India na nchi mbalimbali za Falme za Kiarabu, Mashariki ya Mbali na Asia. Lakini msibweteke. Tumieni mitandao kuzifahamu fursa hizi. Ninawaagiza TanTrade washirikiane na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki na Wizara yenyewe ya Biashara, Viwanda na Biashara kukusanya taarifa kutoka kwenye balozi zetu kuhusu fursa za masoko nje, mitaji na fursa za ubia baina ya makampuni ya Tanzania na yale ya nchi nyingine na kuwapatia wafanyabiashara wetu na wawekezaji.